Tukianza na Tume ya Haki za Binadamu, waheshimiwa mwenyekiti na makamu mwenyekiti na makamishna, katimizeni wajibu wenu kwa uhuru na kwa uwazi kabisa. Jukumu lenu ni kubwa la kuangalia haki za watu walionyimwa haki. Kasimamieni majukumu haya ambayo ni makubwa, na mimi najua mtayaweza kwa ukamilifu mkubwa. Kwa ndugu zangu majaji, kafanyeni kazi yenu ya haki, kwa sababu ninyi ndio jaji, na judgment normally huwa inatolewa na Mungu tu, lakini kwa hapa duniani mpo ninyi majaji, mmepewa mamlaka makubwa ya kuhukumu. Katoeni hukumu ya haki, katoeni hukumu ya haki. Pia haki msizicheleweshe, kwa sababu changamoto tunazo maeneo mbalimbali, waheshimiwa wamezungumza hapa. Ninakumbuka jaji, nafikiri Dr. nani huyo aliyekuwa kwenye fair competition, si ni wewe? Huyu wakati akifanya kazi, natoa mfano mmoja tu, alishaamuliwa kufukuzwa. Ni kwa sababu tu alisimamia haki. Ni kwa sababu alisimamia haki. Na walikuwa wanamshangaa kumuona Mchaga ambaye hapendi hela, hapendi rushwa. Kwa sababu pale kwenye fair competition pale kuna kazi. Yeye anasimamia msumeno hivi. Sasa wanasema wewe Mchaga gani? Kwa hiyo wakacheza mbinu pale afukuzwe. Na ulikaa nje kidogo, si ndio? Ila process hizo zilikuwa ndio zinaendelea. Tukamwambia ni huyo hapo hapo ndio fair inavyoenda. Amesimamia hivyo, nakupongeza, leo umekuwa jaji. Kwa hiyo nawapongeza wote, kila mmoja na mahali pake. Kila mmoja amepitia changamoto zake. Msichukue hizo kama changamoto, nendeni mkatimize wajibu wenu, mkawatumikie Watanzania, hasa wanyonge ambao haki zao nyingi zinapotea. Na ninyi mkilisimamia vizuri, Tume ya Haki za Binadamu mtakuwa mmeipunguzia kazi. Kwa hiyo mkamtangulize Mungu, mkasimamie haki. Kwa Mheshimiwa Lasi, umefanya kazi kubwa sana kwenye mahakama. Nenda ukatusaidie kule Njombe, kamsaidie mkuu wa mkoa ambaye yuko huko. Njombe ina changamoto nyingi. Watani zangu kule hata uchawi wanauamini. Sasa kalisimamie hilo ili mkoa wa Njombe ambao una potential nyingi sana za maendeleo uende kwenda mbele zaidi. Kamishna wa kazi, na wewe kasimamie hivyo hivyo. Pale kuna changamoto nyingi, kuna vibali hewa, kuna watu wanaletwa humu kuja kufanya kazi kwamba ni professional ambazo hazipo hapa. Wanapoletwa huku wanakuja kuendesha grader, kuja kuuza chipsi, Wanawanyima Watanzania haki zao za kufanya kazi. Mheshimiwa Marata alifanya kazi yake vizuri, na ndio maana nimekaa muda mrefu naangalia nani wa kumpa. Nimecheki huko kote, ninaangalia nikaona hapa panafaa mwanajeshi. Mwanajeshi aliye na qualification zote, kwa sababu umesoma vizuri mpaka masters zako ukafaulu za darasani, ukaenda kwenye vyuo vya kijeshi, ukaenda Marekani kwenye vyuo vya kijeshi. Si vizuri kukutaja CV, lakini nataja hapa. Umefanya kazi nzuri kwenye East Africa Community, una cheo kikubwa tu ni kanali. Sasa kawanyoshe pale Wizara ya Kazi, watakuja wengi. Na mimi nilifurahi wakati Marata akiwa pale, nilikuwa tunapata malalamiko mengi. Sasa nataka malalamiko yakawe mengi zaidi. Ukilalamikiwa maana yake utakuwa unafanya kazi. Ile ofisi kaisimamie kweli kweli. Nisije nikawa tumekupeleka pale mwanajeshi halafu kazi zikawa za ovyo, utakuwa umewaaibisha wanajeshi pamoja na CDF. Kwa hiyo vibali vya ovyo ovyo, wapo watu wanatoa forgery, wanashirikiana na watu wengi na wizara zingine, kasimamie.
Subscribe MCL Digital.